Hizi ni update za siku ya leo za Red Devils Manchester United. Kuna taarifa inaendelea kuwepo tangu juzi jana na imekuwa ikiendelea mpaka leo kwamba Manchester kwenye plani za kumfukuza Erik Ten Hag, lakini kwa mujibu wa Fabrizio Romano akifanya mahojiano leo hii na Give Me Sports, ameelezea matajiri wa Manchester United Ineos pamoja na Sir Jim Ratcliffe bado hawana mpango wa kumwondosha Erik Ten Hag kwa sasa na wanataka kumpa muda zaidi na nafasi ya kuweza kuendelea kuwa mwalimu na meneja wa Manchester ili kuirejesha Manchester katika ubora wake. Na kwa mujibu wa Fabrizio katika mahojiano yake hayo na Give Me Sports, anasema taarifa ambazo ziko zinazoendelea bado ni taarifa kama tetesi tu ambazo zimekuwa zikiwepo siku nyingine zote. Kwa hiyo bado Manchester chini ya Ineos ambao ni wamiliki wapya bado wanataka kuendelea na Erik Ten Hag wakimpa muda zaidi na nafasi ya kufanya kile ambacho anaweza kukifanya kwa ubora zaidi. Lakini taarifa sasa hii inafuatiwa na taarifa nyingine kutoka The Mirror. Mirror wao na taarifa tofauti ambayo inaeleza jambo ambalo linaendelea kwa sasa kuonekana kuna mgogoro kati ya Marcus Rashford pamoja na Erik Ten Hag. Huenda watu hawa wote wawili wakaondolewa Manchester, kwa mujibu wa taarifa kutoka The Mirror, wakisema wote hawa wawili Erik pamoja na Rashford wako kwenye hatari ya kuweza kuondolewa mwishoni mwa msimu, ikichagizwa na Rashford kuonekana kuna tabia za ajabu ambazo zimekuwa zikifanyika mara kwa mara, lakini swala la timu kushindwa kuendelea vizuri itakuwa ni jambo la Erik Ten Hag. Kwa hiyo wote wawili huenda wakaachwa au wakafukuzwa mwishoni mwa msimu. Ten Hag atakuwa amefukuzwa, lakini Rashford atakuwa ameachwa na Manchester, na taarifa zaidi zikiwa kwamba huenda akawa anakwenda kujiunga na Paris Saint-Germain PSG ya kule nchini Ufaransa. Kwa bado kuna mgagasika kuhusiana na taarifa hizi, lakini kama ambavyo nilisema jana, ukiona moshi unafuka basi chini kutakuwa kuna moto unaendelea kuwaka. Taarifa kutoka Times Sports leo hii ni kwamba Getafe wako tayari kufanya mazungumzo na United ili kuweza kuendelea kuwa na Greenwood, na wakiangalia katika namna mbili. Namna ya kwanza ni kupata mkataba wa kudumu na Greenwood, lakini namna ya pili ni kuweza kuongeza loan ambayo yuko nayo kwa sasa ili aendelee kusalia kwa msimu mwingine. Hivi juzi kulikuwa na taarifa kwamba Greenwood mwenyewe anatamani kurejea Manchester, lakini maelezo ambayo yalitolewa na Sir Jimmy na taarifa za jana kwamba Manchester wataangalia upya jambo la Greenwood likoje, lakini kuna wapigania haki za wanawake na nini, nimeona kuna taarifa yao leo mchana kwamba nao wanataka kuangalia upya, je, Greenwood atapewa haki ama yule mwanamke atapewa haki? Lakini mahakama za hapa zilishamaliza tatizo. Kwa taarifa iliyopo ni hiyo, Getafe sasa wanataka kuhakikisha wanambakisha Greenwood kwa muda mrefu, huku Atletico Madrid pamoja na FC Barcelona zikitajwa kwamba ni vilabu ambavyo vitakuwa vinahitaji kupata saini ya Mason Greenwood ambaye yuko kwa mkopo kwenye klabu ya Getafe. Ongezeko la majeruhi au kuwa na majeruhi wengi kumemfanya bwana mdogo Habib Oguneye miaka 18 kupandishwa kwenye kikosi cha kwanza cha Manchester, na jana alikuwepo sehemu wachezaji wa akiba wa Manchester. Habib anacheza upande wa kulia, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama mlinzi wa kushoto, hivyo amejumuishwa katika kikosi cha kwanza cha Manchester, na hii ni bahati kwa Habib ili kuweza kuonyesha ubora wake, na anaweza kupata nafasi akiwa na umri wa miaka 18, bwana mdogo huyu ambaye sasa ni mchezaji wa kikosi cha kwanza baada ya kuwa kuna majeruhi wengi ambao wako ndani ya United. Kuna taarifa nzuri kutoka Manchester pia. Tuzo za mwezi wa pili zinazowaniwa, goli bora linawaniwa na Kobbie Mainoo, ni mmoja kati ya nominees ambao wanawania tuzo ya goli bora, akifunga goli bora kwa ajili ya mechi dhidi ya Wolves ambao iliwapa ushindi Manchester United. Lakini bwana Erik Ten Hag yeye anawania tuzo ya kocha bora wa mwezi wa pili. Halikadhalika bwana Rasmus Hojlund yeye anawania tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa pili. Kwa hiyo watu watatu kutoka Manchester, Kobbie Mainoo, nani Erik Ten Hag pamoja na Rasmus wanawania tuzo hizi za mwezi wa pili. Lakini kuna taarifa inamhusu nyota wa zamani wa Manchester United Paul Labile Pogba amefungiwa kwa miaka 4 kuto kujihusisha na mambo ya soka, na hii ni baada ya kufeli mara mbili vile vipimo vya matumizi za dawa ambazo zimepigwa marufuku michezoni, dawa za kusisimua misuli. Kwa Paul Labile Pogba, nyota wa zamani wa Manchester, akicheza Manchester mara mbili, alicheza kafi alipokuwa kijana, akaenda Juve, akarejea, kisha akarejea tena Juve. Sasa rasmi atakuwa nje ya uwanja kwa miaka 4, na simply hii inawezekana kwamba ikawa ndo mwisho wa karia yake, ataendelea kucheza labda baadaye, kwa sababu tayari Pogba nafikiri ameshafika miaka 31 na 2 kama nitakuwa sijakosea. Kwa hiyo jambo baya hilo. Taarifa za usajili za siku ya leo ni kwamba Manchester inamfuatilia kiungo kutoka Sporting Lisbon Morten, ambaye anatajwa kwamba ni mmoja kati ya viungo wanaoangaliwa kwa ukaribu kuja kusajiliwa kama mbadala wa Casemiro, ambaye inaonekana huenda mwishoni mwa msimu ama msimu unaokuja Manchester huenda wakamruhusu aweze kuondoka. Hizo ndio update za United siku ya leo.